Tamasha zilizohudhuriwa na maelfu ya watu, wengi wao wakiwa Wakenya wanaoishi katika majimbo mbalimbali hapa Marekani. Wasanii, vyakula vya kiasili, muziki kutoka jamii tofauti tofauti za Kenya, vinyago na mifano ya vyumba vya kizazi cha zamani ni baadhi tu ya vivutio vingi vilivyoleta tabasamu kwa wengi waliohudhuria. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni sahau tofauti za kikabila bila kusahau mila na desturi za jamii tofauti. Wazazi wengi waliwaleta watoto wao kujionea mandhari tofauti na walioizoea katika maisha yao ya kawaida hapa Marekani.
Unasaidia watoto wetu sana, sababu wengi wao hawakuwa wanajua mamila zetu za Kenya.
Baadhi ya walioshiriki waliyapa maonyesho hayo taswira ya maisha ya vijijini katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
Sisi kasema tataandika ng'ombe mzima kutoka kule Masaini. Wacha wamekula, wameitandika. Wanapenda Masai, wacha nikwambie hawa watu. Sijui wanasema Masai ndio lugha ya taifa ya Kenya ama ni gani? Wacha na watoto wanasema hawataki nyama choma, wanataka himbaga. Himbaga ni gani? Himbaga ni gani hiyo?
Balozi maalum wa utamaduni wa Kenya Emmy Kosgei, ambaye pia ni msanii, alitumia fursa hiyo kuhamasisha watalii wanaonuia kuitembelea nchi ya Kenya na kusema kwamba taswira iliyojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu kufuatia mvutano wa kisiasa iliathiri pakubwa jinsi wageni kutoka nchi za nje wanavyoitazama nchi hiyo.
Ukabila ni jambo ambalo limeathiri nchi yetu kama Kenya, wa Kenya, na efforts ama juhudi moja tumejaribu kutia ni kuimarisha tamaduni zetu na kueleza Wakenya kwamba tamaduni zetu ni nzuri na sio vyombo vya kutumia kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu za tofauti zetu.
Lakini labda kilichowavutia wengi zaidi ni muziki wa asili kutoka kwa jamii kama vile Wamaasai ambao wanapatikana katika nchi za Kenya na jirani yake Tanzania.
Inaleta Wakenya wote wanaungana. Wacha vile yuko Kenya wanatengana hivi kisiasa ya pesa nane. Kitu bure hiyo. Sasa hapa tumekutana, mimi Masai, miko Kikuyu, iko Kalenjin, iko nini? Si ndio unaona?
Wadadisi wanasema kwamba kufuatia kipindi kirefu cha uhasama uliojidhihirisha kati ya Wakenya wanaoishi katika nchi za nje hususan hapa Marekani baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Kenya mwaka uliopita, Wakenya wengi wakitumia hususan mitandao ya kijamii kuwatukana wenzao, basi huu ni wakati muafaka kwa jamii mbalimbali kufanya tamasha kama hizi tulizoshuhudia hapa ili kutafuta uwiano au utangamano wa kitaifa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Atlanta.